Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninaomba sasa tushuhudie wakimbiza mwenge wakitoka kwenye eneo la jukwaa dogo wakiwa wamehitimisha kazi yao, na tuwapongeze kwa makofi mengi makubwa kwa kazi kubwa walioifanya kwa siku 195. Mheshimiwa Rais, vijana hawa ni wakakamavu kweli kweli. Tuliwaweka kwenye kambi ya mafunzo kwa takribani mwezi mmoja, na walitoka hapo, Waswahili wanasema hawana mswalie mtume, kazi kazi tu. Makofi kwa vijana wakimbiza mwenge. Makofi mengi kwao jamani, wamemaliza kazi, wamehitimisha kazi yao. Mheshimiwa Rais, vijana hao walipokuwa wanaingia kwenye wilaya walikuwa wanapiga hodi, wanasema tuonane kazini. Hiyo ndio ilikuwa ni salamu yao katika kila halmashauri. Ninaomba sasa paredi maalumu ingie kwa ajili ya kazi maalumu ya Mwenge wa Uhuru ili tupe fursa tuendelee na zoezi linalofuata. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Tunashukuru viongozi wetu wa dini mbalimbali kila mahali waliowaombea hawa vijana wetu wakimbiza mwenge. Makofi kwa viongozi wetu wa dini zote waliofanya kazi ya kuwaombea vijana hawa, wamekuwa salama na mpaka leo wamehitimisha kazi. Mheshimiwa Rais, kama sehemu ya maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 na kushuhudia kazi kubwa iliyofanywa na vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, ninaomba kwa heshima na taadhima kwa muda mfupi sana niwataje washindi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019 na zawadi watakazopewa kwa utaratibu utakaopangwa baadaye. Washindi hao wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni mkoa wa Songwe, utapewa kikombe na cheti maalum kwa kuwa mwenyeji wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019. Kundi la pili ni mkoa wa Lindi, utapewa kikombe na cheti kwa kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutimiza miaka 20 na wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka 2019. Kundi la tatu ni washindi wa kanda tano zifuatazo ambao watapewa zawadi ya kikombe, cheti na fedha taslimu shilingi milioni 1 kila mmoja kama ifuatavyo. Mshindi wa kanda ya kwanza yenye mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Geita na Songwe, mshindi ni halmashauri ya jiji la Arusha kutoka mkoa wa Arusha. Mshindi wa kanda ya pili yenye mikoa ya Tanga, Morogoro, Tabora, Iringa, Njombe, Simiyu, Shinyanga ni halmashauri ya wilaya ya Muheza kutoka mkoa wa Tanga. Mshindi wa kanda ya tatu yenye mikoa ya Ruvuma, Singida, Dodoma, Manyara, Kagera na Mara ni halmashauri ya jiji la Dodoma kutoka mkoa wa Dodoma. Mshindi wa kanda ya nne ambayo ni mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara, Kigoma, Katavi, Rukwa ni halmashauri ya manispaa ya Mtwara Kutoka mkoa wa Mtwara, mshindi wa kanda ya tano yenye mikoa ya Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja na Mjini Magharibi ni wilaya ya Chake Chake kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitaje mshindi wa kitaifa ambaye atapigiwa makofi kwa wingi zaidi, na huyo sio mwingine ni halmashauri ya manispaa ya Temeke kutoka mkoa wa Dar es Salaam uliopo kanda ya kwanza. Mheshimiwa Rais, hao ndio washindi wetu. Mheshimiwa Rais, sasa inafika muda ambao ninajiandaa ili niweze kukukaribisha uweze kuzungumza na Watanzania wote. Lakini naomba Mheshimiwa Rais ulizie, yuko kijana wetu Harmonize amekuwa akihamasisha sana shughuli zilizofanywa na serikali yako ya awamu ya tano, japo kwa dakika 5 tu aweze kuonyesha ni kwa kiasi gani Watanzania wanaungana na risala ya utii kukupongeza wewe na serikali yako kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tafadhali sana Harmonize, naomba ulete hapa ujumbe wako maalum ili Mheshimiwa Rais tuweze kumwandaa kuongea na Watanzania.
Haya, tumpigie makofi kwa wingi kijana Harmonize Konde Boy. Haya, twende.
Kusini kuchele, sijasikia bado kuchele. Mheshimiwa John Pombe Magufuli oye! Mbona kama watu mmechoka wakati ndio kwanza tunataka tuanze jamani? Upande huu mna nguvu kweli hapo tuanze? Upande huu mna nguvu tuanze? Seveni uko tayari? Kabla tujaanza chochote, kwanza nilikuwa naomba nichukue nafasi hii fupi kukaribisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli huku nyumbani kwetu Kusini. Kiukweli sisi tunakupenda sana na tunashukuru na yale mema ambayo unayafanya, na mimi niko hapa kuwakilisha vijana wote wa Kusini kukupongeza kwa yale mema mazuri unayofanyia nchi yako. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nikuambie tu kwamba vijana wote pamoja na watu wazima wanaona wa Kusini tushajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, na unasema kwa serikali imara inaanzia chini. Kwa tutapiga kura, tutachagua viongozi ambao kesho na kesho kutwa wataenda kutuwakilisha. Tutaanza na uchaguzi wa wenyekiti wa serikali, madiwani, wabunge, na ikifika mwaka 2020 kama ilivyo kawaida yetu tutafanya yale ambayo tumeahidi. Mimi nadhani sio mwongeaji sana. Kazi yangu nataka kuona tu kitu kimoja. Kama wewe Mtanzania mzalendo umezaliwa Kusini, kwa dakika moja tunakuomba usimame. Dakika moja tu usimame. Nataka nile kiapo mimi na wewe. Tusimame dakika moja tu. Dakika moja tu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo na umezaliwa Kusini, tusimame kwa dakika moja tu. Dakika moja tu, dakika moja tu. Vijana simameni, simameni, simama, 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 simama. Alafu weka mkono hivi juu, tunakula kiapo. Mtakachokisema mnafuata hicho hicho. Mimi Mtanzania halisi ninayejivunia Utanzania, ifikapo mwaka 2020 kura yangu ya ndio nitampigia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili akamalizie palipobakia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.